Habari za muda huu ndugu Pioneer, na natumai nyote wazima wa afya. Leo nimerudi tena kwenu kwa ajili ya kuja kutoa ufafanuzi kuhusiana na update ambayo imetolewa na Core Team. Core Team wamefanya maboresho madogo kwenye mfumo wa Pi, especially kule kwenye checklist. Kama maelezo hapo yanavyojieleza, wamehamisha kile kitufe cha steps namba 8 na kukileta namba 6. Yani kutoka namba 8 kuweka na kupeleka namba 6. Kwa hiyo kwa sasa unaweza kufanya kipengele cha kucommit, yani ule mkataba kwamba wewe upo tayari kuweza kupokea Pi zako kwenye blockchain ya Pi kule kabla hata ya kuweza kupata mwaliko wa KYC au kupata KYC. Kwa hiyo manake ndo update mpya ambayo kwamba wameiweka, wameileta Core Team. Wamefanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba Core Team wanajitayarisha kuelekea Open Mainnet ndani ya huu mwaka, na wanajitayarisha pia vile vile kwa big announcement tarehe 28 mwezi huu wa 6. Kutakuwa na big announcement, hatujui kama itakuwa ni ya Open Mainnet au itakuwa ni announcement ambayo itaeleza kwamba kwa kiasi fulani tumepiga hatua gani, yani hivyo. Lakini tunategemea kwamba tarehe 28 kutakuwa na announcement mzuri tu. Kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya kupokea announcement hiyo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kwamba kimenileta kwenu leo kwa baadhi ya pioneer ambao hawajakamilisha hizi habari ni kutaka kuwajulisha ni namna gani ya kuweza kufanya. Kuna pioneer wengi sana ambao kwamba wana complain kwamba hawajapata mwaliko wa KYC, na wengine KYC zao ziko pending, na wengine Pi zao hazija migrate kwenda kwenye wallet. Kwa hiyo Core Team wameamua kufanya suluhisho kwa wale ambao kwamba Pi zao hazija migrate, yani kwamba wale waliokuwa KYC zao hazijakamilika, wale waliokuwa hawajapata KYC. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye listi hiyo, unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa ufuate hizi steps ambazo kwamba naenda kuzielekeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakamilisha hicho kitu. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba unatakiwa ubonyeze kwenye sehemu ya menu huku juu, utabonyeza hapo itafunguka, utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa Mainnet, utabonyeza hapo, utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa Mainnet Checklist, utabonyeza hapo. Ukibonyeza sehemu ya Mainnet Checklist, kama tayari umeshakamilisha hizi steps namba 1, namba 2, namba 3 na nyingine, basi zitakuwa zipo rangi kama hii unayoiona ya kijani. Sawa, zitakuwa zipo hivi. Lakini kitu ambacho kwamba utakuja kukiona kipya ni kwamba steps namba 6, ambayo steps hii ilikuwa ipo namba 8 kikawaida, kwamba wewe ulikuwa huwezi kuifikia steps hii mpaka uhakikishe kwamba KYC umefanya na imepass, kwamba imepass. Kwa hiyo hii steps ndio ilikuwa inaonekana, ilikuwa ipo namba 8 tayari. Kwa hiyo halafu inafuatia ile namba 9 baada ya Pi zako kumigrate. Kwa hiyo Core Team wamefanya mabadilisho na kuipandisha namba 6. Lengo ni kutaka kuwaweka watu tayari kwa ajili ya kuweza kupokea Pi zao kwenda kwenye blockchain ya Pi kule kwenye Pi browser, sawa, kwa ajili ya kuwa tayari kwa open mainnet. Kwa hiyo chonde chonde, kama wewe bado hujapass KYC, manake ni kwamba hatua hii bado utakuwa haujaifikia. Kama wewe hujapata mwaliko wa KYC, ni kwamba hatua hii utakuwa hujawahi kuifikia. Kama tayari ulisha pass KYC, hatua hii itakuwa tayari umeshaifikia. Hii hatua ni hatua ya muhimu sana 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 kuelekea open mainnet kwa kila pioneer. Kwa kitu utakachotakiwa kufanya ni kwamba uende ukachukue yale maneno yako 24 ambayo yapo huko uliko ya hifadhi, uje uyaweke hapa kwenye sehemu hii ya namba 6, hatua hii, ili uweze kukomiti ule mkataba kwamba upo tayari kupokea Pi kwenda kwenye wallet na hautokiuka masharti yoyote yale ambayo kwamba Core Team tayari wamesha yaweka kuhusiana na kwamba swala la kuuza na kununua Pi. Sawa? Lakini pia vile vile kabla ya kwenda hapo kwenye hiyo steps, tuende mbele na kurudi nyuma. Kwa wale ambao kwamba bado hawajakamilisha steps hata moja, wanachotakiwa kufanya ni kwamba waingie kwenye Play Store wa download application inayoitwa Pi Browser kama ilivyoandikwa hapa juu. Kitu cha pili wanachotakiwa kufanya ni kwamba wa create wallet. Unapokliki sehemu hii ya ku create wallet, itakupeleka moja kwa moja kwenye Pi Browser. Itakupeleka kwenye Pi Browser. Ikisha kukupeleka kwenye Pi Browser, ngoja nionyeshe mfano ili kwamba iwe ni Maanake kwamba ni mwongozo kwa waliokuwa hawajafanya waweze kujua, lakini sina lengo la kutaka kutengeneza wallet kwa sababu wallet nipo nayo. Lakini kama wewe bado haujafanya na unataka kufanya, basi unakliki sehemu ya create wallet. Baada ya kusha kudownload Pi browser ndani ya simu yako, itakuleta moja kwa moja kwenye Pi browser kama hivi. Ikisha kukuleta hapa, faili zitafunguka, unakuja kukliki sehemu ya wallet. Ukisha kukliki sehemu ya wallet, kama tayari ulishawahi kufungua wallet, itakuleta kama hivi kwamba itakwambia uingize maneno yako 24 ili uweze kufungua wallet yako, au unlock with fingerprint. Kwa hiyo ufungue wallet yako kwa kutumia finger kama hichi. Kwa wale waliotengeneza wakapoteza maneno yao, wanatakiwa waje hapa chini kwenye sehemu iliyoandikwa you can create a new wallet, hapa chini hapa wakliki hapa. Kwa wale ambao kwamba bado hawajatengeneza, watakapofungua tu akibonyeza ile wallet inamleta hapa moja kwa moja kwenye sehemu iliyoandikwa generate wallet, maanake utengeneze wallet. Waliokuwa bado hawajatengeneza, waliokuwa tayari wameshatengeneza itakuleta pale kwenye box uingize maneno. Sasa kama maneno yako umeyapoteza hauyajui, utatakiwa sasa uje ubonyeze ile sehemu ya chini ambayo kwamba nimekuonyesha hapa chini kabisa hapa, uweze ku create mapya. Kwa hiyo mpya itamleta generate moja kwa moja, mkongwe aliyepoteza itamwambia create. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kama nilitaka hapa nionyeshe ili muweze kujua tayari kwamba kwa wale waliokuwa hawaja create wallet ni kitu cha muhimu. Una generate, ukisha kugenerate pale una copy yale maneno, ukisha kucopy sawa, unakuja kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa confirm wallet, una click hapa, unakuja kupaste maneno yako yale ambayo kwamba unatakiwa uyaweke, una paste hapa, una confirm wallet. Umemaliza kwenye steps hii. Kwa waliokuwa hawajafanya, ni kitu cha muhimu sana kwa kila pioneer. Video hii wapeni wa downliner wenu ili waweze kukamilisha hizi checklist ili tuweze kuhakikisha tunaelekea open mainnet ndani ya huu mwaka mapema kabisa, kwa sababu inaonekana pioneer wengi hawajakamilisha. Steps itakayofuata ni kucommit lockup. Hii kama hujaikamilisha, kwa wale ambao kwamba ni wapya waliokuwa hawajakamilisha hii steps, utakuja hapa, utakuja kuweka hapa, utaweka asilimia zako kama unataka asilimia 25, lakini asilimia mzuri ni asilimia 90 kwa miaka 3. Hii ndio ambayo kwamba ni mzuri, asilimia 90 miaka 3. Ukimaliza hapo una commit tayari umemaliza successfully, unatoka. Kwa waliokuwa hawajafanya, kama umeshafanya haina shida. Nimesema nataka nieleze kwamba kwa waliokuwa hawajafanya wapate faida na waliofanya pia vile vile waweze kupata faida. Kwa hapo itakuwa steps namba 1 tumemaliza, namba 2 tayari tumeshaenda ku create wallet, mmeshaona mfano. 3 tumeshakuja kupaste yale maneno tuliyopewa kule, maybe umeshapiga finger nini, umeshapiga screenshot umetunza na umeshakuja kuweka lockup vizuri. Kitu chengine namba 5 unakuja kuweza ku verify namba yako ya simu au Facebook, utachagua. Hii video zipo zinaeleza kwenye YouTube channel yangu, ukifuatilia video za nyuma zinaonyesha ni namna gani ya kuverify phone number na vitu vingine. Wewe jaribu kuangalia jinsi ya kuverify phone number, utaona itakuongoza. Sitaki kuonyesha ni namna gani unafanya. Kwa steps ambayo kwamba ni ya muhimu na leo ndo tulitaka kueleza ni steps namba 6. Hii hapa. Hii steps ndio ya muhimu kwa kila pioneer ambaye kwamba kama nilivyosema aliyepata KYC, aliyekuwa hajapata KYC. Make sure hii steps unaikamilisha kwamba ili uweze kujiweka tayari kwa Pi zako kuhama kwenda kwenye wallet na kuweza kupokea KYC. Kuna uwezekano mkubwa baada tu ya kukamilisha steps hii, kama hujapata mwaliko wa KYC ukakuta muda wote umeletewa, kwa sababu utaonekana kwamba kwa timu wanaangalia hapa, anayekuja kuweka hapa anaonekana kwamba sasa huyu yupo tayari kwa ajili ya kutaka kupokea Pi zake. Kwa hiyo muda wote unaweza kupewa mwaliko wa KYC na ukafanya. Kwa hiyo watu wajitahidi, waliokuwa hawajahamisha Pi zao kwenda kule, waliokuwa wamebaki KYC pending wafanye, hawajapata wafanye. Kwa hiyo utakliki hii sehemu. Ukisha kukliki, kitu ambacho kama tutakiwa kufanya ni kwamba baada ya kufunguka itakuletea hapa maelezo. Sawa, usome huu mkataba na jina lako likiwa lipo hapa juu hapa, utasoma mwanzo hadi mwisho mkataba. Sawa, jina lipo hapo, jina lako kamili na maelezo yapo hayo yanahusiana na kwamba hautakiwi kushiriki manake kitu chochote kile kinachohusiana na sheria walizoziweka Pi wenyewe. Sawa, kama kuuza na kununua Pi, kama labda pengine eneo ambalo kwamba upo limekuwa tayari restricted na limekuwa na vikwazo na Marekani na vitu kama hivyo na mambo mengine.
Unaweza kusoma hapo. Kwa hiyo utasoma hilo mkataba mwanzo hadi mwisho kwamba halafu utakuja kukliki hapa I accept. Ukisha kukliki hapo utatakiwa sasa uingize yale maneno yako 24 hapa ambayo aidha ulienda kucreate kule kama hauna, au ulikuwa upo nayo yapo sehemu. Kama ulikuwa upo nayo umeandika sehemu, utakuja kuyajaza hapa kwa kuyaandika. Unayo uliyaweka sehemu, utaenda kuyakopi uje upaste. Mimi kwa bahati nzuri nimesha copy, nitakliki hapa ni paste. Nitapaste maneno 24, nikisha kupaste hapo nita sign in. Nita sign in hapa. Kwa nitakliki hapa sign in, nita sign. Kwa hiyo nikisha kukliki hapo manake ndo nakwenda kuingia, naenda kufanya tayari. Hapa kitu ninachokwenda kukifanya ni smart contract. Naenda kufanya kusaini mkataba janja na core team kwamba ni kweli nimekubaliana na maelezo yote ambayo yameelezwa na core team na nimekubaliana na kwamba sitokiuka masharti yoyote yale ya kuhusu mradi wa Pi. Sasa hapa ndo pale tunaposhangaa wale wauza Pi na wanunua Pi ni kwamba kama wameshindwa kuelewa maelezo yaliyokuwepo hapa, halafu mtu anasubutu kwenda kuuza na kununua Pi, ni hatari. Kwa hiyo kinachobaki ni kwamba utakliki hapa kwamba I understand tayari. Kwa hiyo nakliki hapo. Ukisha kukliki hapo ni kwamba tayari umemaliza hii procedure, na hapa juu utaona address yako itakuwa ipo na digital signature itakuwa ipo hapa chini. Kikawaida tumezoea unaposaini mkataba kunakuwa na signature ile tunayotumia mkono. Huku tunaenda na mikataba janja, smart contract. Kwa hiyo wewe umepiga digital signature yako na ipo hii hapa chini inaonekana. Kwa hiyo umesha sign. Chochote kikitokezea ukienda against na core team ulisaini mwenyewe kwamba wewe hutauza na kununua Pi wala hutokiuka masharti waliyoyaweka. Kwa hiyo ukirudi nyuma utakuja kuona kwamba hii steps nayo imebadilika kutoka hali iliyokuwa ya mwanzo na kuwa hali. Kwa hiyo hapo kilichobaki ni nini? Ni kusubiri sasa core team watafanya kitu gani kwa ajili yako. Ni mwaliko wa KYC utaletewa. Ukiletwa kwa bahati nzuri hapa utaona itawekwa start kama tulivyoona hapo awali. Hapa kwenye sehemu hii ya steps namba 6 walikuwa wameweka start. Kwa hiyo na hapa KYC once ukiona kumewekwa start ni kwamba tayari wewe umeshakuwa selected na kutaka kufanya KYC. Haijalishi kule notification umepata au haukupata. Ukiona tu neno start hapa, basi unatakiwa ujitayarishe kwamba uweze kufanya KYC. Nadhani kwa hayo machache niliyoeleza watu watakuwa wameelewa kipengele ile update iliyotolewa na core team ni kitu gani cha msingi ambacho kwamba tunatakiwa tukifanye kama pioneer. Kwa hiyo tuhakikishe sote kwa pamoja, sambaza video hii, wape link watu wengine waweze kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kukamilisha hizi steps. Ni steps za muhimu sana kuelekea Open Mainnet, especially steps hii ya 6 kwa kila pioneer. Lakini kitu chingine cha msingi ni kwamba msisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kuweza kupata mwongozo na baadhi ya mafunzo ya muhimu kuhusiana na project yetu hii ya Pi. Kwa hayo machache nikutakieni siku njema. Core team wanajitayarisha kuelekea Open Mainnet ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo jitayarishe, chochote kinaweza kuhappen muda wowote ndani ya mwaka huu kwenye project yetu hii ya Pi. Ongeza juhudi kwenye kuchimba, usikate tamaa hata kama rate unakuta inashuka, jaribu kuongeza idadi ya watu ili waweze manake kukuboost, usitoke kwenye level yako ile ambayo kwamba una ile rate yako ambayo kwamba unapata kila siku.